Yetu katika muda kama na huu, pokea sifa za midomo yetu katika mchana wa leo.
Shaddai, Baba, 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 njoo uwe katikati yetu Bwana.
Tunakuja kukusifu El Shaddai, tunakuja kulitukuza jina lako, tunakuja kulinua jina lako, maana wa kuinuliwa na wa kuabudiwa ni wewe Yesu, mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda, ni Yesu wetu.
Maabudu haya tunayabudu kwa sababu yako. Tunakulilia Mungu mwema, Mungu mtukufu. Nani kama na wewe? Nani kama na wewe? Nani kama na wewe? Nani kama na wewe? Yesu, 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 wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana.
Tegemeo letu na kimbilio letu kuni kwako Baba.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Tunasema asante El Shaddai kwa sababu uko pamoja nasi na unaendelea kuwa pamoja nasi.
Bwana, tawala kanisa lako, tawala kanisa lako mchana wa leo.
Unastahili Bwana Yesu kuinuliwa na kupewa heshima.
Usiliache liwe wazi Bwana, bali ulitawala mchana wa leo.
Acha tukusifu, acha tukutukuze mfalme wetu, maana tuna Mungu mwingine kama na wewe.
Tunakuita Baba, simama, simama katika Bwana Yesu.
Unastahili Baba Yesu, tunaanguka kifudifudi mbele zako ili tukukusifu, ili tukuabudu, ili tukuinue Yesu, maana ulisema kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye anastahili kuinuliwa na kupewa heshima bali wewe peke yako mfalme wetu, na ndiye tunayeabudu katika mchana wa leo, ndiye tunayeabudu katika jioni ya leo, ndiye tunayeabudu katika usiku na mchana.
Huduma zote tulizo nazo mchana wa leo, programu zetu mikononi mwako. Tunakuhitaji Mungu, utende yaliyo yako Bwana mchana wa leo. Usituache peke yetu, tunakualika wewe ndiye Bwana wetu, wewe ndiye Mungu wetu, hatuna mwingine bali ni wewe Baba. Twatetemeka mbele zako Mungu, hakuna Mungu mwingine twaweza kuabudu bali ni wewe El Shaddai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye uweza.
Ni wewe peke yako Yesu mwana wa Mungu, wewe peke yako ndiye tunayeabudu Baba. Tunahitaji sasa upokee maabudu yetu ya mchana wa leo, pokea sifa zetu za mchana wa leo, pokea maabudu yetu ya mchana wa leo.
Tuko mbele zako, tuko mbele zako El Shaddai. Inuka leo Bwana, tukuone. Simama Bwana Yesu katika huduma yetu, onekana kwa kila mmoja, onekana kwa wachungaji, onekana kwa Wakristo, onekana kwa kwaya, onekana kwetu Bwana.
Mungu wetu, tunakuhitaji Yesu mwana wa Mungu, hata ndani ya mioyo yetu zidi kusimama, hata ndani yetu uzidi kuinuka, hata ndani ya kanisa uzidi kuinuka, hata ndani ya wachungaji uzidi kuinuka.
Tunakuhitaji, mioyo yetu inatabika mbele zako.
Baba, simama na wachungaji Yesu mwana wa Mungu, simama na watumishi wako Baba, simama na kila mmoja wetu katika mchana wa leo.
Nani kama na wewe Jehova? Nani kama na wewe Jehova? Nani kama na wewe Jehova? Hakuna mwingine kama na wewe, hakuna mwingine kama na wewe, hakuna mwingine kama na wewe.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa na lolote. Sifa na utukufu ni vyako Mungu wetu siku zote za maisha yetu.
Wewe ni Mungu wetu mzima, usiyeshindwa na kuchoka nasi. Ni wewe Yesu Kristo Mnazareti. Tuko mbele zako Jehova, tuko mbele zako niko. Wewe walitambua siku kama na leo Mungu, wewe walitambua siku kama na leo Jehova, wewe walijua Yesu Kristo. Tunakuhitaji mwana wa Mungu, tunakuhitaji niko. Tunakuhitaji jiwe la samani. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Haleluya. Asante Mungu wetu, asante Mungu.
Tukuabudu wewe, wastahili kupewa sifa Mungu wetu.
Haleluya.
Umetulinda katika wiki mzima, tumefika tena leo ili tuweze kukusifu na kukuabudu.
Wewe ni Mungu. Watosha, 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 watosha.
Pewa sifa mfalme wetu, ulitutofautisha na viumbe vyote ili kila siku tukupe sifa na utukufu. Ni wewe wastahili Mungu wetu. Acha neema yako na baraka zako ziendelee kuwa pamoja nasi.
Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu.
Kwa Yesu tunaomba, amena. Upige mikono na shangwe kwa vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Amena. Mubarikiwe sana waimbaji wetu. Mungu awabariki kipindi cha sifa na maabudu. Hiyo kazi mnayoifanya hakuna atakayeweza kuwalipa mahali hapa, lakini malipo yenu iko huko mbinguni. Bwana asifiwe. Tunafika katika kipindi cha ushuhuda wala cha shukurani. Kama kuna mmoja hatukupata kikaratasi, lakini tunampatia mtu mmoja nafasi. Kama kuna mtu yeyote anayependa kushukuru makuu ya Mungu au kushuhudia, karibu, tuna nafasi moja. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda, naona Yesu ananipenda. Basi kama hakuna kushuhudia, tunashuka na kipindi chetu. Tunafika katika kipindi cha kusikia nyimbo za sauti. Karibu tenzi, mturudishe kwa nyimbo mbili na agape nyimbo mbili. Bwana asifiwe. Karibu sana waimbaji wetu.
Damu la Yesu linatutakasa, aliumbia kusudi tupate uzima. Wimbi la damu naona, naingia, natakaswa. Bwana asifiwe sana, utakasa, utakaswa. Damu inasema kwamba nasikia mvuto, inasema moyo wangu utakaswa nayo. Wimbi la damu naona, naingia, natakaswa. Bwana asifiwe sana, utakasa, utakaswa. Naondoka kutembea kwa nuru ya mbingu, mavazi yamesafishwa moyoni ni Yesu. Wimbi la damu naona, naingia, natakaswa.
Naingia, natakaswa, Bwana asifiwe sana, utakasa, utakaswa.
Bwana asifiwe sana, utakasa, utakaswa.
Neema ni ya ajabu, kutakaswa ndani na kuwa na Yesu tu aliye Mwokozi.
Neema ni ya ajabu, kutakaswa ndani na kuwa naye Yesu aliye Mwokozi.
Wimbi la damu naona, naingia, natakaswa, Bwana asifiwe sana, utakasa, utakasa.
Wimbi la damu naona, naingia, natakaswa. Bwana asifiwe sana, utakasa, utakaswa.
Wimbi la damu naona, naingia, natakaswa, Bwana asifiwe sana, utakasa, utakaswa.
La damu naona, naingia, natakaswa. Bwana asifiwe sana, utakasa, utakaswa.
Nilikupa wewe
damu ya
moyoni ili okolewe winuke ufuni. Nimekunyimani wewe, umenipa nini? Nimekunyimani wewe, umenipa nini? Nilikupa miaka yangu duniani upate inuka kukuishi mbinguni. Nimekunyimani wewe, umenipa nini? Nimekunyimani wewe, umenipa nini? Nimekuletea uko duniani pendo na wokovu zatoka mbinguni. Nimekunyimani wewe, umenipa nini? Nimekunyimani wewe, umenipa nini? Nipe siku zako udumu mwangani na taabu yako wingi rahani. Nafsi, nafsi pendo mali twae Imanueli. Nafsi, nafsi pendo mali twae Imanueli.
Mungu kasema na Ibrahimu, Mungu kasema na Ibrahimu, maneno mengi aliyasema, maneno mengi aliyasema, maneno mengi aliyasema, maneno mengi aliyasema, moja nili.
Baba Mungu kamwambia Ibrahimu kwamba nijenge madhabahu, madhabahu. Baba Mungu kamwambia Ibrahimu kwamba nijenge madhabahu, madhabahu.
moto, ungoje moto toka mbinguni. Lakini usiweke moto, ungoje moto toka mbinguni. Kwa amri kwamba kitu kilicho kichafu kisingie madhabahuni. Tena ya kwamba waizi na wandege wachafu ni kufukuza. Kwa amri kwamba kitu kilicho kichafu kisingie madhabahuni. Tena ya kwamba waizi na wandege wachafu ni kufukuza.
Alipofika kajenga madhabahu Ibrahimu, alipofika kajenga madhabahu Ibrahimu, alipokuwa akingoja moto akalala, alipokuwa akingoja moto akalala. Alipofika kajenga madhabahu Ibrahimu, alipofika kajenga madhabahu Ibrahimu, alipokuwa akingoja moto akalala, alipokuwa akingoja moto akalala.
Mungu kamwambia Ibrahimu, kwa nini hukuweza kulinda madhabahu? Mungu kamwambia Ibrahimu, kwa nini hukuweza kulinda madhabahu? Kwa ajili ya usingizi wako Ibrahimu, taifa lako takwenda utumwani. Kwa ajili ya usingizi wako Ibrahimu, taifa lako takwenda utumwani.
Taifa Baba,
Taifa la Israeli, litaenda utumwani.
Israeli, kwa ajili
Kwa ajili ya usingizi wako Ibrahimu.
usingizi taifa Baba,
Taifa la Israeli litaenda utumwani.
Israeli, kwa ajili
Kwa ajili ya usingizi wako Ibrahimu.
usingizi Mungu Baba,
Mungu Baba tena akaona huruma, huruma, huruma sana.
huruma, huruma, kamtuma Musa
Kamtuma Musa aje awe mkombozi wa taifa lake.
mkombozi wa taifa, Mungu Baba
Mungu Baba tena akaona huruma, huruma, huruma sana.
huruma, huruma kamtuma Musa
Kamtuma Musa aje awe mkombozi
mkombozi wa taifa
wa taifa lake. Taimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo mbinguni. Tutaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo mbinguni.
Gloria,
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 Gloria, wimbo wa malaika.
Gloria,
Gloria, Gloria, wimbo wa malaika.
Gloria, Basi wewe,
Basi wewe Kristo uyaepuke mambo hayo ya usingizi.
Basi wewe,
Basi wewe Kristo uyaepuke
Atakapokuja Bwana
Milele mbinguni, milele mbinguni,
kulichukua kanisa kwenda nalo.
milele mbinguni, milele mbinguni, milele mbinguni,
Atakapokuja Bwana kulichukua kanisa kwenda nalo.
milele mbinguni,
Milele, milele, milele.
milele mbinguni,
Milele, milele, milele.
milele mbinguni,
Milele, milele, milele.
milele mbinguni.
Atakapokuja Bwana
Milele mbinguni, milele mbinguni,
kulichukua kanisa kwenda nalo.
milele mbinguni,
Atakapokuja Bwana
milele mbinguni,
kulichukua kanisa
milele mbinguni,
kwenda nalo.
milele mbinguni,
Milele, milele, milele.
milele mbinguni,
Milele, milele, milele.
milele mbinguni,
Milele, milele, milele.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mbarikiwe sana waimbaji wetu. Kweli tutakwenda kumwona Bwana milele huko mbinguni. Amena. Tunaingia katika kipindi cha kuombea mahitaji ya kanisa.
Haleluya. Karibu tena kanisa la Betheli hili.
Asante. Kupewa nafasi hii, nilijitahidi kufanya kile ambacho Mungu anataka kufanya, nikapata neno, lakini ilipofika asubuhi kukaja neno lingine. Amen. Yote ni mapenzi ya Mungu. Neno letu la leo ni kuchunguza. Tunaposema neno kuchunguza, tunajua maana yake. Kwetu kwenye asili yetu, mtu akitaka kuoa, nadhani hata kwenye asili ya Pastor Gigana yeye ni hivyo, nadhani, sina uhakika, yeye atajua. Mtu akitaka kuoa au kuolewa, anachunguza sana mwanamke ambaye atakayemuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata babu yako anakwambia uende kwenye nyumba fulani ndo kuna mwanamke mwenye atakusaidia katika maisha yako. Hata kama ulikuwa na mwamko wako unampenda sijue nani sijue nani sijue nani, watakwambia huko kote kwenye unaenda unapapasa papasa tu, lakini nenda sehemu fulani, hapo ndipo utapata msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata binti anapotaka kuolewa anatafuta mchumba, nyinyi dada zetu, watoto wetu, msikie habari hii. Ukitaka kuolewa usiwe na papara, kwa sababu wengine wanaambiliwa mulishakawia kumanyumba, wenzenu wote wanaendaenda, nyie mnafanya nini hapa? Wakati wako haujafika. Yule ambaye Mungu amekuandalia hajafika. Amen. Ukienda na papara hizo utaenda kudumbukia kwenye shimo. Chunguza. Je, huyo ambaye ninayependana naye anafaa?
Kwa sababu isiwe kesho kwanza sikukuwa nakupenda. Ulikuja aje sasa hapa kama hukukuna nipenda? Ina maana kuchunguza ni kitu ambacho kinakupatia alama nzuri ambayo utakayokwenda nayo. Amen. Nadhani mamange na iko na bajukuu wasichana na wanaume. Mmoja akitaka kuoa katika wale wanaume anamwambia wende we mtoto na angalia angalia wapi, uende kule. Amen. Ndipo Paulo akawaambia watu wa Efeso, ona jinsi wanavyoenenda ni vitu vilivyo kinyume na matakwa ya Mungu, akawaambia ya kwamba chunguzeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Giga, kwenye lugha yenu mnasema nini? Kwa sababu mimi kwenye lugha yangu mnasemaje baba yangu? Kuchunguza kwenye lugha, hapana Kiswahili. Yani kuitonda kurabaneza, yani uitonde, ina maana anataka kusema nini mzee Boaz? Mimi ninajua kwenye Kibembe, ninajua kwenye Kibembe. Twende kwenye Kiswahili. Yeye anasema uitonde kurabaneza, uangalie vizuri kitu ambacho kinastahili wewe kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi kwenye Kibembe tunasema uitonde. Uitonde. Sijui Mama Binga utatuambia aje kwenye lugha yenu na we. Mlonza. Sijui mpatie nani pale, ziliisha ziko za mingi mingi hapa. Jamani, mbona mnazichunga chunga? Unasemaje mamangu?
Kulonza.
Kulonza. Amen. Ina maana kila lugha neno hili kuchunguza, kila watu wanalo. Paulo akawaambia watu wa Efeso ya kwamba chunguzeni jinsi mnavyoenenda, msiwe kama watu wasiokuwa na hekima, bali mna nini? Mna hekima. Tuangalie Biblia inatuambia nini. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 18. Alisema mambo hayo kwa sababu aliona watu wao wanaanza kwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Ndipo akawaambia ya kwamba ndugu zangu katika Kristo, chunguzeni jinsi mnavyoenenda, msiwe kama watu wasiokuwa na nini? Na hekima, bali hekima mnayo. Ndipo utakaposhuka mstari wa 18 na kuendelea. Karibu mwalimu, usome mahali hapo. Karibu mpaka 18 babangu.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima,
msiwe kama watu wasiokuwa na hekima,
bali kama watu wenye hekima,
bali kama watu wenye hekima,
mkiukomboa wakati,
mkikomboa wakati,
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
kwa sababu zamani hizi ni zamani za uovu.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Kwa sababu hiyo, amen.
Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Amena.
Amen. Asante sana mwalimu. Hicho Kiswahili chako pasta kinasema nini? Kiko sawa sawa. Paulo aliona kanisa la Efeso, ama aliona wateule wa Efeso wanaanza kwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Akawaambia, ndugu zangu katika Kristo, Chunguzeni jinsi mnavyoenenda, msiwe kama watu wasio na hekima, bali hekima mnayo. Ndipo akasema ya kwamba ukienda mstari wa 18, wasilewe kwa mvinyo. Mvinyo, watu wengi wanadhani kulewa tu ni pombe. Maneno unayoyatoa yaliyo kinyume na matakwa ya Mungu ni ufisadi, kama Biblia inasema, ni ulevi ambao unakwenda kuumiza, ambao unakwenda kuteketeza, ambao ulio kinyume na matakwa ya Mungu, huo unaitwa ufisadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuchunguze wana wa Betheli. Dada zangu, mama zangu, watumishi wenzangu, baba, vijana, tuangalie mapenzi ya Mungu yanasemaje juu yetu. Mungu anataka nini? Jichunguze katika huduma unayoifanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni majiwe au? Ni majiwe au? Tuko sawa. Ni lazima hapa tulipo, vishawishi ni vingi sana. Katika nchi hii tunayoishi pana shida moja aidha nyingine. Musa au wana wa Israeli waliambiliwa ya kwamba huko mnakokwenda msiishi na miungu ya huko kwenye mmekwenda, maana huko nako kuna miungu na sisi tuna ya kwetu. Je, hapa tulipo kati ya hawa wenye tumekuta na sisi ambao wamekuja, wanani wanakopi miungu ya wengine? Amen.
Amen.
Wanani wanakopi? Sisi. Kwa nini? Na tunaitwa Wakristo. Kwa nini tunakopi? Mimi siwasikii vizuri. Tunaongea na kanisa, hatuongei na miti, tunaongea na watu. Karibu.
Tunakopi sana hali za watu wa hapa, tabia zao, mavazi. Hivyo ndivyo tunavyokopi.
Tunavyo vikopi. Ndio maana Paulo akawaambia ya kwamba, anaambia watu wa Efeso, analiambia kanisa la Efeso, ndugu zangu katika Kristo, tuchunguze jinsi gani tunavyoenenda, kwa sababu tunakwenda kinyume na matakwa ya Mungu, tunaacha mapenzi ya Mungu, tunakwenda tofauti na vyenye Mungu anapenda. Tuchunguze wapi ambapo tumefanya nini, tumemwacha Mungu wetu. Amen. Tabia gani alizosababisha waambie watu wao? Kiburi. Kiburi kikiwa ndani ya watu, watumishi, vikundi, kwaya, sijui nini, tunakwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Ni lazima tujichunguze. Kiburi. Kitu cha pili akawaambia msilewe kwa mvinyo. Kulewa kwa mvinyo. Kulewa kuna aina nyingi, sio kulewa tu kwa pombe kwa sababu mtu anakutaniwa yuko baa na kunywa ndo huyo analewa. Hata maneno ninayoyaongea yanaleta ulevi. Mtu akila ugali sana na akishiba akianza kufyagiliwa mtumbo wanamwambia nini? Amelewa, amekula kwa ulafi, si ndio tunasema? Tayari mtu huyo amelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, majivuno. Kama mimi Juma, kwa sababu ndo mchungaji hapa, nisipokuwepo kanisa alipo, hapana. Kanisa ni kila mmoja wetu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa sio mimi, na mimi ninafanya yangu ili nimuone Mungu, na wewe fanya yako umuone Mungu. Haleluya.
Kwa sababu nisipokuwepo mimi kanisa litakuwepo. Hapana, litakuwepo na litaendelea tukichunguza jinsi tunavyoenenda. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa sababu watumishi wengi siku hizi, ninapovaa koti na nikipewa cheo mimi ndo mchungaji mkuu, yaani watu wote hawana la kusema, koma kwa jina la Yesu. Betheli hatuna nafasi hiyo. Wewe ni mfanyakazi tu kama watu wengine. Au, kama watu hawapo hapa hakuna kanisa. Kama watu hawapo ni viti tu, utaitwa mchungaji wa nini? Wa viti. Mlishaga msikia huyo mchungaji?
Hapana.
Mchungaji wa viti mlishamsikia?
Hapana.
Majivuno. Tusienende kinyume na mapenzi ya Mungu. Tusiwe kama watu wenye hawana busara. Ni lazima tuchunguze mapenzi ya Mungu yanataka nini. Hata kama uko kiongozi, haijalishi cheo gani ulichonacho kanisani, hakina nafasi. Hapa ni huduma tu. Kile ulichonacho hapa ni kufanya kazi ya Mungu peke yake. Haujaitwa hapa kwa sababu ya cheo ambacho ulichonacho, hapana. Unaitwa hapa umtumikie Mungu. Amen. Kitu kingine akawaambia kilikuwa ni usharati. Watu walianza kujikita katika usharati. Tayari ni kinyume na matakwa ya Mungu. Kwa sababu hata tuombe Mungu sana, tunasema kwa lugha sana, hatujui tunaomba namna gani, lakini usharati ukiingia, Mungu hayuko ndani mwetu. Bwana Yesu aturumie sana. Hilo ndo lengo la Paulo kusema ya kwamba tuchunguze jinsi gani tunavyoenenda. Akasema jambo lingine, matetano. Na nashukuru sana kwa sababu mchungaji wiki iliyopita niliumwa mimi, sikukuwepo, lakini alifundisha vizuri sana. Nilifuata mahubiri yale nikiwa nyumbani. Matetano ni kitu kinaharibu kanisa la Bwana. Matetano, na ni shetani mkubwa. Cha kushangaza, watu pahali wajikite katika utumishi, watu wajikite katika kumuomba Mungu, watu wajikite katika mapenzi ya Mungu, watu wanajikita katika matetano. Tunakwenda wapi watumishi? Watumishi sio wachungaji tu. Watu wote wenye wako humu ni watumishi, sio wachungaji. Hapana. Ukisimama hapa kuimba kwaya uko mtumishi. Ukiwa unakusanya sadaka uko mtumishi. Mahali popote pale unapofanya kazi, wewe ni mtumishi wa Betheli. Amen.
Amen.
Matetano, utakwenda wapi? Matetano ni kitu kinaharibu kanisa la Bwana. Biblia inatuambia ya kwamba kila neno unalolitoa utalitoa hesabu ya yale maneno siku moja. Watu wanaendelea katika lawama, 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 lawama. Ondoka huko, sio kwako wewe mwana wa Mungu. Wewe unaitwa uje katika hekalu la Bwana, fanya kazi kulingana na matakwa yake ambayo Bwana amekuitia. Amen. Hatutakwenda mbinguni kwa sababu ya cheo, hapana. Hatutakwenda mbinguni kwa sababu ya kuongea sana, hapana. Hatutakwenda mbinguni kwa sababu ninahubiri sana. Hatutakwenda mbinguni kwa sababu ninaimba sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tutakwenda mbinguni kwa jambo moja, haki na kweli. Uwe na haki ndani mwako na uwe na kweli, ndicho kibali, tiketi ya wewe kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema jambo lingine, kwa sababu ni mengi mambo aliyoyasema Paulo ni mengi, na muda wetu na unaendelea kwenda unasonga. Akasema ya kwamba mtu wa kiburi hawezi kumuona Bwana.
Mtu wa matetano hawezi kumwona Bwana. Mtu wa masengenyo hawezi kumwona Bwana. Mtu wa usharati hawezi kumwona Bwana. Mlevi hawezi kumwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu anayetuandalia vyombo hapa, Mungu aendelee kukupa afya njema sana. Sikukuwepo hapa kanisani kama nilivyosema wiki iliyopita, lakini sherehe kule mimi sikumaliza kwa sababu niliumwa. Amelala na saa 9 za usiku kuja kurudisha vyombo hapa. Wengine tunaanza kungoroma, yeye yuko bado kazini hapa kupambana na kuingiza. Mungu akubariki sana. Sina cha kukulipa wala hatuna cha kukulipa, bali Bwana wetu Yesu Kristo ndiye atakulipa. Amen.
Amena.
Hey, ana wivu na kazi yake. Na wewe uwe na wivu na kazi yako. Usikalie kusema sema pra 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 pra. Acha. Sio tiketi hiyo itakufikisha mbinguni. Hapana. Tiketi yako nini unachokifanya kwa ajili ya kanisa la Betheli? Amen. Ndio tiketi yako hiyo. Oh, mie wamefanya hivi, malalamiko mengi, vile ameniangalia na wewe umemuona na jicho gani? Ndio swali nauliza. Ameniangalia vibaya sana, wewe umemuonaje? Wewe umemuona namna gani? Kama amekuangalia na ile la kushoto, si umemuona na la kuume? Au sio? Eh? Sio kweli? Mbona mko kimya? Eh? Eh? Ndio maana yake hiyo. Eh? Huyo amevala hivi, nani anakufunga? Suna pesa. Nunua. Peleka kwa mashine. Kila mtu ana programu zake katika maisha yake. Ya kimwili, sio ya kiroho. Programu za kiroho ni ili moja, kwenda mbinguni peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Sasa akasemaje? Tuangalie jambo hili. Angalia Wafilipi 2:1-3. Inatuambia nini? Mungu anataka tufanye nini? Baada ya kuona sisi tuko mbele za Mungu kinyume chake, ndipo anataka sasa tujue nini tufanye. Amen. Wafilipi, mchungaji ushakuwa tayari? Karibu babangu, karibu. Usisome watu hawatakusikia kwa sababu tuko hapa na wengine wako online huko. Karibu. 2:1-3. Sura ya pili mstari wa kwanza.
Kama kukiwa na jambo lolote la kutia moyo katika Kristo, kukiwako faraja.
Sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Niko hapa hivi. Kama kukiwako na jambo lolote la kutia moyo katika Kristo,
Kama kukiwapo na janga lolote la kuweka moyo katika Kristo,
kukiwako faraja yoyote katika upendo,
kukiwepo faraja yoyote katika upendo,
kukiwa na ushirika wowote katika Roho,
pakiwa na ushirika wowote katika Roho,
kukiwa na wema wowote na huruma,
pakiwa na wema wowote katika huruma, basi
basi ikamilisheni furaha yangu
tukamilishe furaha hiyo ya Bwana
kwa kuwa na nia kama hiyo,
kwa kuwa na nia hiyo hiyo, tukiwa na upendo huo huo, wenye roho moja na kusudi moja.
mkiwa na upendo huo huo, wenye roho moja na kusudi moja. Msitende jambo lolote
Tusitende jambo lolote kwa nini?
kwa nia ya kujitukuza,
Kwa majivuno,
bali kwa unyenyekevu,
bali kwa unyenyekevu,
kila mtu akimhesabu mwingine bora
kila mtu akimhesabu mwenzake kuwa bora machoni pa nani?
kuliko nafsi yake. Amen.
Chapa shangwe na vigeregere.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwake hakuna majivuno. Hapana. Mumesikia vizuri kwa hiki Kiswahili cha mwalimu, cha mchungaji? Nani ataniambia imesema nini?
Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 3.
Kabla hatujasoma. Tumesikia vizuri kwa hiki Kiswahili cha mchungaji?
Ndio.
Nani ataniambia mambo mawili tu kwenye tulisikia hapa?
Kila mtu amhesabu mwenzake kuwa bora.
Kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora. Moja hilo, mwingine
Tusitende neno lolote kwa kushindana,
tusitende neno lolote kwa kushindana. Asante sana.
bali kwa unyenyekevu.
Bali kwa unyenyekevu. Na mengine yako mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu hayataki kushindana, bali anataka kuwa pamoja kwa umoja. Hilo ndilo ibada letu lililo takatifu na la kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu zangu wana wa Betheli, wamama wa Betheli, wa baba wa Betheli, vijana wa Betheli, wadada wa Betheli, mkisimama pamoja kwa umoja tunalijenga kanisa la Bwana. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima tulijenge kanisa hili. Sio wachungaji tu ndo mtafikiria ndo watajenga kanisa la Bwana. Kazi ya wachungaji ni kuombea kanisa. Kila mtu akishika kila sehemu katika Betheli tunasonga mbele. Amen. Hapa hakuna, mimi nasemaga siku zote, hapa hakuna cheo. Hapa ukitafuta cheo kwenye Betheli hautapata. Hapa pako kazi. Kila mtu asimame kwenye zamu yake. Kila mtu asimame nafasi yake. Kiongozi wa watoto, simama nafasi yako. Kwa sababu naona watoto programu zingine kwanza leo uzianze za watoto. Kiongozi wa watoto, simama nafasi yako. Sio mchungaji tena atakuja kwenye watoto huko. Hapa. Kiongozi wa kwaya, simama nafasi yako. Sio mchungaji atakuja tena kwenye kwaya, hapana. Kila mtu na nafasi yake. Wakina mama, fanyeni kazi nafasi yenu. Vijana, simameni kama vijana.
Amen.
Tujeshi kubwa.